Hii ndo maana ya tafsiri kwamba yani siku zote kile ambacho unakidharau basi pengine huenda kikawa ni msaada wa kwako mkubwa sana. Yani kwa wale ambao wamekuwa wakidharau sana kuhusiana na mziki ambao wanazidi kufanya bidada Zuhura, basi ni kufahamisha kwamba Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wanadada ambao wamekuwa wakiingiza fedha nyingi sana katika swala zima la streams, lakini pia na mapato mazima kwa mwezi. Yani kwa haraka haraka katika upande mzima zile calculation za hapa na pale katika zile digital platform za Zuchu unaambiwa anapokea zaidi ya shilingi milioni 20 na kuendelea. Sasa bwana aliweza kuahidi kitu kimoja cha msingi sana kuhusiana na birthday party ambayo soon as possible mama yake Khadija Omar Kopa atakuwa anadhariwa katika birthday party yake. Yani ukisikia ni swala la muda tu, basi ameweza kumwahidi mama yake mzazi gari jipya ambalo yani ilikuwa ni moja ya dream car kwa upande wa mama yake mzazi kipenzi. Sasa nafikiri ni swala la muda tu, na lakini pia ni kitu ambacho nafikiri watu wengi wamekuwa wakidharau sana na sana, yani sio mziki tu wa Zuchu, lakini pia mziki kwa ujumla unaonekana kama ni jambo fulani ambalo pengine labda ni la uhuni, lakini kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa ni ajira kubwa sana kiasi kwamba wasanii wamekuwa wakijiamini, lakini pia wamekuwa wakivuna mapato mengi sana kupitia mziki wao, haswa katika upande wa zile streams na lakini pia na upande wa digital platform ambazo zimekuwa zikiwasaidia sana kuweza kuvuna mpunga na kuweza kuwa katika maisha ambayo watu wengi pengine walikuwa wakiyasikia maisha, lakini maisha ambayo yanawezekana. Kwa hiyo kwa Zuchu kuweza kumwahidi mama yake mzazi gari jipya ambalo ni dream car, ukisikia gari la ndoto yake mama yake ambaye ni Khadija Omar Kopa, basi katika birthday party ambayo soon as possible unaambiwa itafanyika katika ukumbi wa Serena, yani Zuchu ndo atakapofanya maajabu yake ya pesa.